Awali tulikuwa tunafanya biashara zetu kwenye makazi ya watu, sehemu ambayo sio rasmi. Ni sisi wenyewe tulikuwa tunaenda kwa wenye nyumba tunaomba nafasi kwa ajili ya kufanyia biashara. Baadaye halmashauri ikatutengea eneo kutokana na changamoto tulikuwa tunapata kutokana na soko lile ambalo tulianzisha wenyewe kwa kuomba kwa wenye nyumba. Changamoto ambazo zilikuwepo kule, kwanza barabara haziruhusu kuingia magari makubwa. Pili, hasara ambayo tulikuwa tunapata kutokana na magari kuto kuingia kule, wateja walianza kuhama kwa sababu tunauza sehemu nyingi, hatuuzi ndani ya nchi tu. Kuna watu wanatoka Kenya, watu wanatoka Rwanda, tunauza njegere hapa. Kwa hiyo wakifika maeneo ya makazi kule, akishapima mzigo anawajibika kuushanti ule mzigo kwa magari mengine madogo madogo yanayoruhusiwa kuingia katikati ya ile mitaa kupeleka sehemu nyingine. Hasara walikuwa wanaipata kwa gari moja ya tani 30 ni zaidi ya shilingi 500,000 ile shanti. Lakini halmashauri ilivyoliona hilo ikatukusanya pamoja kwamba sasa kuna sehemu ambayo nitakiwa mfanye biashara ya pamoja kwa uhakika, biashara yenu ya mazao ya nafaka.
Mara ya kwanza ilikuwa kuleta mzigo kule sokoni, kulikuwa na shida kwamba mnunuzi humuoni kwa sababu tumetawanyika kila mtu sehemu yake. Lakini baada ya kuja hapa imekuwa ni afadhali kwa sababu wanunuzi wote wanafika wote kwa pamoja, na mimi napata faida ya kumuona moja kwa moja, tofauti na kule tulikokuwa mara ya kwanza. Hiyo ndio faida namba moja. Faida ya pili, hata bei tunazipata bei nzuri wote kwa pamoja, tofauti na kule kila mtu anauza bei tofauti.
Yaani hapa mzigo tunaupata kwa urahisi kwa sababu ina maana wafanyabiashara wote wa kutoka shamba wa mizigo inafikia hapa. Hakuna kuzunguka kwenda huku kwenda kule. Changamoto nyingine ilikuwa tunatupata ni kuhamisha mizigo. Yaani unapima mzigo kule Azimio unabidi ushushe mjini. Lakini hapa mzigo ukipima hapa unauacha hapa hapa. Gari inakuja hapa inazunguka inapakia hapa hapa, hamna kuhamisha, hamna changamoto yoyote. Naona hapa ni pazuri.
Umuhimu kwangu naona kwa sababu kwa sasa hivi tupo pamoja, kwa sababu zamani tulikuwa mbalimbali, tulikuwa kila mtu kule, kila mtu kule. Sasa hivi hapa tupo pamoja, tunafanya kazi, tuko sehemu moja, kwa sababu hata wateja hapa wanakuja, wanatembea, wanakuwa sehemu moja, kwa sababu zamani tulikuwa mbalimbali, wengine walikuwa kule juu wanatembea, mara wavuke lami warudi huku chini. Sasa hivi tupo pamoja.
Faida ambayo imetusaidia halmashauri kupata soko la pamoja, sasa tutaongeza wingi wa wateja, kwa sababu ule usumbufu wa kushanti mizigo kwenda sehemu nyingine utakuwa haupo, soko limekaa pamoja. Pili, kule mitaani tulikuwa tunatumia vipimo vya kienyeji ambavyo havijaidhinishwa kwa watu wa vipimo. Tulikuwa tunatumia maplastiki, vipimo vya kilo moja tunatumia lita, lakini hapa watu wa vipimo wamekuja kutuelimisha, tumenunua mizani, tunanunua kwa kilo, na ndivyo hata wanavyohitaji wanunuzi wa kutoka nje, kwamba wao wanahitaji kununua kwa tani au kwa kilo. Wakulima wananufaika kwa sababu akifika hapa wanazikuta bei za pamoja. Kule mkulima alikuwa haelewi leo bei ya njegere inatembea shilingi ngapi, kwa sababu ilikuwa ni makazi holela. Mwingine yuko mtaa huu, mwingine yuko mtaa huu. Kwa hiyo anaweza kauza shilingi 20,000 hapa, kumbe mtaa mwingine anauza 25,000. Lakini kwa soko hili bei inakuwa ni moja. Mkulima hawezi akauza kwa hasara akifika kwenye hili soko la halmashauri Makambako.
Tumewasikia na tumewafikia.